Tukiwa ni viongozi watendaji wa vyama mbalimbali kama mlivyosikia kwenye utambulisho wetu wa majina, lakini pia na mwitikio wenu wa kuja kutusikiliza kwa maana ya kile tunachotaka kukizungumza leo. Umoja wetu huu una historia kidogo, japo nafikiri mnaweza mkashangaa kuona kama ni kitu kipya, lakini sio kitu kipya. Toka tumeuanzisha umoja wetu huu nadhani sasa hivi tuna zaidi ya miaka 4. Lakini nadhani naweza kuwa ni kitu kigeni kwenu kwa sababu hatuna kawaida ya kufanya mikutano mikubwa kama hii kama tulivyokutana leo. Kwa hiyo labda pengine kama kuna wageni basi mjue kwamba hii ni forum ya hiari ambayo ni ya makatibu wakuu, lakini ina mchanganyiko pia na viongozi wengine wenye viti wa vyama, lakini tunakuwa nao kwa sababu ya wao wanakuwa ni watendaji zaidi kwenye taasisi zao. Kwa hiyo kama kutakuwa na maswali ya kuulizwa zaidi kuhusu hii forum, basi na wenzangu watanisaidia kuielezea vizuri, lakini nadhani tumeamua kutengeneza hii ili kuongeza nguvu ya pamoja ya kuweza kupigania demokrasia ya vyama vingi nchini. Sasa niende kwenye hoja ya msingi. Tumewaiteni hapa leo kwa ajili ya kutaka kuzungumzia swala moja ambalo linahusu barua ya msajili wa vyama vya siasa aliyotuandikia makatibu wakuu wa vyama vyote vya siasa nchini, ambayo ilikuwa ni ya tarehe 28 Agosti 2017, iliyokuwa inatutaka tutoe mapendekezo ya mabadiliko ya sheria mpya ndani ya siku 14 tokea mwanzo wa tarehe ya barua yake iliyokuja kwenye taasisi zetu. Na sisi katika utaratibu wetu wa kuifanyia kazi tukaona kwamba swala la kupata sheria mpya ya vyama kwa maana ya kuondoa iliyopo kwa sababu ya umri wake, tukasema swala hili ni lazima tukutane tulijadili kama viongozi na tuweze kuona namna nzuri ya kuweza kupeleka mapendekezo yetu kutokana na uhitaji wa hiyo sheria ambayo nadhani inatakiwa ikamilike kabla ya uchaguzi wa mwaka 2020. Sasa tulichoamua ni kwamba kwa sababu kwenye hiyo barua ya msajili yeye mwenyewe amekiri kwamba sheria iliyopo ina mapungufu mengi, lakini vile vile amekiri kwamba kuna maoni mengi ambayo yalishawahi kutolewa na wadau mbalimbali juu ya hiyo sheria mwaka 2013. Nadhani ilikuwa ni wakati wa mzee John Tendo akiwepo kwenye hiyo ofisi ya msajili. Tuliweza kutoa maoni kwa maana ya kufanya mabadiliko au maboresho ya hiyo sheria iliyopo. Na hali kadhalika 2014 tuliweza kukutana vyama vyote kama wadau na wadau wengine, tukatengeneza kamati ambayo pia msajili alikuwa ni sehemu ya kamati hiyo ambayo ilikuwa haizidi watu 6 kutoka kwenye vyama vyetu, ambayo iliratibu maoni hayo na kuyakabidhi kwa msajili wa vyama. Sasa tukasema kwa sababu maoni hayo tuliisha yafanyia kazi na yeye mwenyewe amekiri kwamba ni mengi, sasa ameleta mapendekezo ya sisi kujadili sheria mpya bila rasimu. Lazima chama kikae, aidha kamati kuu au mkutano mkuu wa chama, na muweze kujadili kwamba ni nini mnachopaswa kukipendekeza kwa faida ya chama na kwa hali halisi ya mazingira ya demokrasia ilivyo nchini kwa sasa. Tukasema huo muda ni mfupi, kwa hiyo tunahitaji atuongezee muda zaidi atakapokuwa amekidhi hayo maombi yetu au atakapokuwa tumekubaliana kwa mujibu wa maombi yetu ambayo tumemuomba, Katika utaratibu tulioona sisi kwamba unafaa, basi tuweze kupata wakati mwafaka wa kuipitia hayo mapendekezo atakayotuletea, kwa maana hiyo rasimu, ndio tuweze kupata njia nzuri ya kupeleka maoni ya hiyo sheria mpya. Kwa hiyo hilo ndilo swala kubwa sana ambalo tulikuwa tumewaitia hapa, kwamba mlitupigia simu baadhi yenu waandishi mkiwa mnapenda kutaka kufahamu maoni yetu na vyama mbalimbali kwamba msimamo wetu ni nini katika hayo mabadiliko ya hiyo sheria. Hatuizuii na wala lengo letu sio kupinga. Na sisi tumewahi kuomba huko nyuma kwamba hii sheria imepitwa, tunahitaji sheria. Lakini sasa kwa muda ambao imeletwa ndio ambao umeweza kutusukuma sisi kuweza kutoa hoja zetu hizi kwa msajili na tuweze kupata muda mzuri zaidi wa kuweza kupata wakati muafaka wa ufafanuzi zaidi na kila chama kiweze kuichambua kwa mapana kwa kutumia vikao halali vya chama na si siku 14 kama ambazo alizokuwa ametoa.
Mchakato huu wa sheria hii kama alivyosema tulivyosema kwenye dokumenti yetu ulianza mwaka 2013 wakati wa John Tendwa. Lakini wakati ule tulikuwa tunakwenda karibu na harakati za uchaguzi, tulikataa mabadiliko ya sheria, na tulikataa kwa sababu kulikuwa kuna hoja ambazo tuliona kwamba zina madhara ama zitaathiri vyama vyetu hivi ambavyo visivyokuwa na wawakilishi bungeni. Na hili nimeona liwekea ufafanuzi ili na nyinyi mtusaidie kuambia wananchi. Tunakuwa tunajumlishwa kwamba vyama vyote hivi vinapata ruzuku. Kwa hiyo vingine vipo kwa ajili ya ruzuku. Kwa hiyo hawajui kama kuna vyama ambavyo havipati ruzuku. Sasa vyama ambavyo havipati ruzuku, moja ya sheria ambayo ilituletea utata wakati ule ya ukomo wa uongozi wa miaka 10. Sisi tukasema hatukatai. Vyama vingi hivi unavyoviona hivi vinaendeshwa na waasisi. Waasisi kwa sababu walikianzisha kile chama, anakubali mtu apunguze bajeti nyumbani ili aendeshe chama na kiingiza kwenye uchaguzi chama. Sasa ukisema tuweke ukomo, sawa, atakuja kuchukua mtu chama kashinda, lakini hana ule utashi na uchungu wa kile chama. Sasa kama sheria ilivyo inavyogawa mafungu ya ruzuku, vyama ambavyo vinapata ruzuku sasa viko vitano, vyama 14 havipati ruzuku. Sasa vile vyama vitano viwekewe hiyo sheria, kwa sababu wao mtu yote akipewa tu ataweza kukiendesha hicho chama. Kwa hiyo hizi ni moja ya changamoto ambazo wakati ule ziliibuka, na tunahisi kwa sababu hii imekuja kimya kimya kama ambavyo mlivyoisikia na mmekuwa mkituuliza sana, na tulikuwa tukiwaambia kwamba rasimu hatujaipata, ila matokeo yake tulitoa barua ya kupeleka maoni. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie kwa kuifahamisha jamii hilo, na mtusaidie pia kuiambia serikali kwamba hawa wadau hawapingani na sheria hii, lakini wanataka sheria kama ambavyo ilivyogawa magrupu ya funds yao wanapata ruzuku au hawapati ruzuku. Kwa hiyo wale ambao wanapata ruzuku wao wawekewe sheria ukomo. Sisi ambao hatuna watu waache tu.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.